Na mtazamaji, itakuwa tunakuletea taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo matayarisho ya uchaguzi katika maeneo bunge manne ya Rongai, Kacheliba na Kitui Rural yamekamilika, huku tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikihakikisha kuwa vifaa vya kupigia kura vimewasilishwa katika vituo vya kupiga kura. Mwandishi wetu Grace Ng'ang'a anatuarifu kuhusu pilkapilka za mwisho katika maeneo bunge hayo kabla ya kura kupigwa hapo kesho.
Siku 20 baada ya wakazi wa Kitui Rural, kaunti ya Kitui, Kacheliba, Pokot South na Rongai kutopiga kura ya kuwachagua wabunge na wawakilishi wadi katika maeneo ya Nyaki West na Kwa Njenga, sasa watapata fursa hiyo hapo kesho. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hii leo imekamilisha maandalizi ya uchaguzi huo katika maeneo hayo ambako uchaguzi huo ulihairishwa baada ya kasoro kugunduliwa katika karatasi za kupiga kura. Zoezi hili litakuwa la muhimu kwani wapiga kura watawachagua viongozi watakaowakilisha katika bunge la 13 kwa miaka 5 ijayo. Katika eneo bunge la Rongai lenye jumla wapiga kura 84,625, kivumbi kitakuwa kati ya mbunge wa sasa Raymond Moi wa KANU, Paul Chebor wa UDA na Luka Kigen wa chama cha Mashinani. Katika eneo bunge la Kitui Rural lenye wapiga kura 505,000, mbivu na mbichi litaibuka kati ya David Mwalika wa Wiper na Charles Nyamai wa UDA. Likiwa na wapiga kura 48,406. Eneo bunge la Pokot South, kivumbi kitakuwa kati ya David Pkosing wa chama cha Kenya Union Party, Simon Kalekem wa UDA na James Teko ambaye ni mgombea huru. Eneo bunge la Kacheliba likiwa na wapiga kura 51,146. Vuta ni kuvute litakuwa kati ya Mark Lomunokol wa UDA, Titus Lote wa Kenya Union Party na John Lodinyo wa chama cha KANU. Katika wadi ya Mukuru kwa Njenga, wagombea 17 wako mbioni kutafuta kura. Tayari usalama umeimarishwa katika maeneo hayo, huku wasimamizi wa uchaguzi huo katika maeneo hayo wakihakikisha kuwa zoezi hilo litafanyika bila tashwishi yoyote.
We have an elaborate systems in terms of security, which we have communicated with the OCPDs and the OCS in the area, and we only allow only chief agents or their candidates at the tallying center.
I opened the palace in the presence of agents for UDA, for the KANU party, and also for the CCM party agents. So they were there. We have confirmed. We have opened the ballot papers. We have always been able to invite them, even the offloading of the ballot papers from the lorries.
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na tukirejelea taarifa yetu hapo awali, Rais mteule William Ruto amemtetea mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati dhidi ya shutuma kuwa